Lazima utapokea ulichongojea. Amen. Lazima utakipata. Sienda hivyo.
Kile ulicholilia, kile ulichoombea, kile ulichotolea sacrifice, lazima utakipata. Unajua mara nyingi tunatoa theme of the year. Theme of the year is like a baby who is born. Kama mtoto mchanga aliyezaliwa ndio theme of the year, the vision of the year.
Yes.
The vision of the year ikitoka inataka muumini aifanyie kazi. Mtoto akizaliwa, mama anastahili kufanya nini?
Yes.
Ha? Anastahili kwanza kumunyonyesha. Cha pili amuweke kuwa safi. Cha tatu amfalishe vizuri. Cha nne akiwa na magonjwa amtafute daktari. Sasa wewe kila mwaka unapewa mtoto, the year of victory, the year of restoration, the year of multiplication, the year of authority. Lakini unapopewa huyu mtoto hautake care. It's like umepewa mbegu umeenda kupanda shambani. Hiyo mbegu without take caring of that mbegu itaharibika. Hata mahindi ukipeleka shambani, ukipanda unaweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea kuna kupalilia na kuna kuweka, kuna kunyunyisha maji wakati hakuna mvua. Lakini wewe baada ulipopokea the theme of the year ukaichukua na ukaiweka na ukakaa, itakusaidia na nini? Haiwezi kusaidia. Utaonaga tu kila siku ni kama Jumatatu kwako, kila siku ni kama Jumanne kwako. Badilisha mambo sasa, ufanye tofauti. Bwana, this is my year, my year of authority. I have authority in my tongue. I have authority in my face. I have authority in whatever I do. I have authority in my hand. I have authority in my legs. I have authority in my voice. I have authority in my mind. I have authority in my heart. Unamwambia Bwana, I give you sacrifice because of the power of authority. Let me tell you, Suleimani hakupata wisdom without giving sacrifice.
Yes. Amen.
Maandiko yanasema alipotoa sacrifice, Bwana akapitia usiku ule ule kwa madhabahu na akasema mtu huyu alikuwa anataka nini? Walaika wakasema alikuja akisema anataka hekima. Mungu akasema hekima amepata, lakini ukawa na hekima na ukakosa pesa, wewe ni bure. Akasema nampa hekima na pia namuongezea na mali, atakuwa tajiri kuliko wafalme wote wa Israeli.
Amen.
Kuna vitu vingine ukimwomba kwa Mungu vingine havikupeleki mbali. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa muombezi mzuri, unaomba mpaka dunia inatetemeka, lakini without money no one will respect you. Are we together? Are we together? Are we together? So lazima kile unachokiombea unamwambia Bwana, na maandiko iko wazi. Suleimani akatoa, Bwana akashuka kwa madhabahu, akampatia wisdom na akampatia na pesa. Ibrahimu anataka mtoto, akatoa severally. Siku moja Mungu akashuka akamwambia, nitakufanya watoto wako wewe kama mchanga wa baharini. Na Mungu akashuka. Kwanza maandiko yanasema alitoa asubuhi, Mungu hakuapia asubuhi wala mchana. Mchana mzima Ibrahimu aling'ang'ana kusumbuana na kunguru, wanataka mizoka na tai, wanataka mizoka ya sacrifice ametoa, lakini amewafukuza mchana mzima. Ikifika jioni, majira ya kausiku kakiza kanaingia, akapata usingizi. Alipopata usingizi ndio Mungu akakuja akamwambia, nimeona sadaka umetoa. Sasa angalia juu mbinguni. Akaangalia akasema, waona nini? Akasema, naona nyota na mwezi. Akasema, nitafanya uzao wako uwe kama nyota za angani, nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari. Halo? Njoo kwa mtu anaitwa Elia. Elia akatoa sadaka, ndio Mungu akashuka. Kuna vitu vingine without sacrifice Mungu hatashuka. Saa hizi tunataka kuingia next week kutayarisha Pasaka, kuingia kwa Pasaka. Unaingia kwa Pasaka vipi? Huwezi ingia kwa Pasaka wakati wewe unakula machapati na sima na nini na nini, umeshiba, alafu unaingia Pasaka na unataka baraka za Pasaka. Wewe sikia maandiko yanasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, sadaka ya kipekee.
Hiyo Pasaka tutakuwa na sadaka ya kipekee. Maana hatuwezi funga siku 7 na tuje kwa madhabahu bure, tunakuja kwa madhabahu bure. What are we having? Sasa tunakuwa tunapokea nini? Hakuna kitu tutakuwa tunapokea. Nasikia mwingine roho imeanza kutunda inasema, sasa ni kutoa. Wewe usitoe, zako weka mfukoni, kula viazi, kula bajia. Tuwajie wale tunatoa, tunajua tunafanya nini. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuambie kitu. Mimi nikianza huduma hii, kwanza kabla sijakuja huku, sijatumwa kuja huku, mimi nilipigwa vita kwa ile kanisa kubwa nilikuwa main church. Nilipigwa vita vikubwa, usinione hivi. Without sacrifice niliyokuwa ninatoa, singeweza kusimama. Nilipohama nikakuja huku, vita navyo vikawa vingi. Mpaka hapo juu tulikuwa, yaani mtu amekuombea uanguka, ameshindwa, sasa anaenda kutafuta uchawi. Hiyo kanisa, hiyo wakati ulikuwa unaota ndovu zimekuja zinaangusha kanisa. Do you know that uchawi ulikuwa umewekwa kwa hii kanisa? Haukujua, lakini ukaonyeshwa ndoto. One day na mke wangu tumeenda nyumbani, tuko kwa ibada, tunaendelea na ibada. Mtu wa Mungu akatuambia, sikiza, nimeona mtu wa Mungu mkubwa yuko hapa, anatoka Mombasa, lakini kuna ndovu zilitumwa kwa uchawi kuangusha kanisa na lilianguka. Na hiyo siku mtu alipoonyeshwa kuhusu ndovu zinaangusha kanisa, ndio uchawi ulikuwa umewekwa, na uliwekwa na Mkristo. Sasa ngoja niwape siri sasa ndio mjue kule nimetoka ni wapi na tumepitia vita kali. Na mwenye aliona maono hayo ni Mama Sniper. Akaja akasema, Pastor, nimeota A B C D. Nikamwambia wacha tuombe. Tukafukuzwa kimadharau, tukatoka. Kiwanja hicho mpaka leo kimeuziwa watu zaidi ya wangapi sijui. Tena yule mtu amenunua sasa, amenunua upande huo wa huko nyuma, huku barabarani kumeachwa. Mahali madhabahu yanawekwa ya Mungu, usicheze na hapo mahali. Ndio maana wazee wetu wa kitambo alikuwa akipeana kanisa kaploti kanisa liweke madhabahu washiriki. Huyo mzee alikuwa anapeana hiyo kanisa hiyo shamba kabisa, haitaki tena kwa manini yake, kwa watoto wake. Kwa maana ukiangusha madhabahu na ujenge nyumba yako ya kuishi, hata heri utoe madhabahu na uweke shule, lakini ukaweka utoe madhabahu na ukaweka nyumba yako ya kuishi, hautapata amani. Halo. Halo. Sasa mimi wakati huo ndio walikuwa wanataka nife. Hiyo time ndovu zilikuwa zimekuja situmwe kwangu sasa, hizo ndovu zilikuwa zimalizana nayo. That very time, hiyo wiki tulipohama, katikati ya wiki tukawa tunatengeneza hiyo kanisa. Tulianza Jumapili haikukamilika. Katikati ya wiki tukawa nimekuja na fundi, nimepanda kule juu namsaidia. Nilitoka kule juu nikapiga koti langu chini likadisclose mpaka nikaenda kwa Dominic hapo juu nikatengenezwa, nikarudi nikafungwa. But on Sunday I was kwa ibada tena na ubiri. Mimi kilichofanya nikaelewa huyo mtu wa Mungu anaongea kitu cha kweli. Ya kwanza vile kanisa ilianguka, ya pili vile mtu alionyeshwa ndoto ya ndovu zimetumwa, ndio nikajua hapa kweli ni hiyo. Na akaniambia kiwanja hicho kuingia mtu itakuwa si rahisi, no unless mtu atakayeingia kwa kiwanja hicho au amejua Mungu wa kweli na watoe hiyo maroho ndiye aweze kukaa. Na kweli hicho kiwanja kimekaa tangu tutoke hapo, tumeenda pale chini tumejenga, tumetoka hapo tumekuja hapa tumejenga, bado kiwanja kiko hapo. But there is God in heaven. Kama hawakumaliza na wewe hutamalizwa. Kama hawakunimaliza na wewe hutamalizwa. Kama hawakuniua na wewe hawatakuua.
Sema watanimaliza. Amen.
Hey! Maandiko yanasema katika kitabu cha Numbers 23,